Kulikuwa na mechi kubwa kwelikweli, mechi ya kukata na shoka kati ya watumishi wa chuo hiki ambapo ni mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga, ambapo mechi hii hapa imechezwa na kama unavyoona ile hapa ni kombe nimelishika. Mashabiki wa Yanga katika chuo hiki wanaweza kuwa mbingwa na wameweza kubeba kombe hili hapa, na nipo na shabiki wa Yanga pia anafurahi kweli kweli. Na moja kwa moja klabu ya soka ya Yanga kwa upande wa mashabiki wameshinda magoli 2-1, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza mashabiki wa Simba ni kama vile wamekimbia. Kwa kikubwa zaidi ni kwamba mechi imechezwa, kimepigwa hapa, lakini pia tumeshuhudia burudani kubwa. Wadhamini walikuwa ni NMB Bank ambao wameweza kutoa support, lakini pia na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Godson Jackson, endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi, lakini kumbuka kwamba hapa ni chuo cha ufundi Arusha na wamekuwa wakiandaa matamasha, wamekuwa wakiandaa mabonanza mbalimbali, na leo ilikuwa ni bonanza la mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga kwa upande wa wafanyakazi. Basi endelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Hii hapa ni Mvumo TV.
Joseph ni mwalimu wa michezo Arusha Technical College, lakini niko nimesimama leo kama kocha wa Yanga, timu ambayo imeondoka na ushindi kama kawaida yetu. Mashindano haya sisi kwetu ni mashindano muhimu sana kwa sababu yanatuunganisha kama wafanyakazi, kama wachezaji na kama timu ya ATC, kwa sababu sisi hapa tunavyotuona hizi timu zote ni za ATC isipokuwa kuna mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo sisi hapa leo tumetetea ushindi wetu ambao 2021 pia tuliwafunga 2-1 mashabiki wa Simba. Kama kawaida sisi ni timu kubwa, tusingeweza kuwaangusha Yanga. Yanga ndo mabingwa wa nchi. Sasa haiwezekani waje watufunge hapa alafu sisi tungekuwa tumewaangusha mno timu yetu ya Yanga. Na tunaamini kwamba kwa dalili hizi, kwa sababu tumefungua msimu, Yanga itakuwa bingwa tena msimu huu. Sisi mafanikio yetu ni kwamba sisi huwa hatuna maneno mengi sana. Sisi kawaida yetu ni matendo, vitendo ndio action, kwa sababu wenzetu waliongea sana, wamerusha sana kwenye mitandao kwamba safari hii watatufunga, kwa sababu last time tulivyowafunga walitolewa kwenye gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo ikawauma sana, wakafikiri watalipiza, lakini sasa hivi tumejipanga, tutatoa mpaka BBC. Tunaomba nyinyi kwa na vyombo vya habari vya ndani mtusaidie, mziandike hizi habari, lakini sisi tunafikiria pia kutoa huu ushindi zaidi. Na sisi ushindi, siri yetu kubwa ni kwamba sisi tunaenda taratibu, ni vitendo, tunaonyesha vitendo. Hapo kama mlivyoona hapa tumefunga goli la bahati mbaya sana. Goalkeeper kacheza, kakosea, kafungwa bahati mbaya pale. Lakini mmeona mpira tuliocheza ni mzuri. Kwa hiyo sisi kama kawaida yetu tutaendelea ushindi na mwakani tutaandaa tena.
Majina naitwa Idi Chodas, ni afisa rasilimali watu, lakini kwa leo nilikuwa ni mchezaji wa Simba. Ya kwanza tumshukuru mkuu wa chuo ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele sana kusapoti masuala ya michezo, kwa sababu sio mara ya kwanza, ni mara nyingi sana. Kila mwaka huwa tunashiriki yale mashindano ya Shimota, na amekuwa ni mstari wa mbele sana kuweza kutusapoti. Lakini upande kwa mashindano ya stafu, hii ni mara ya pili kwa mechi ambayo inahusisha Simba na Yanga. Lakini hapo katikati tunakuwa na mechi za, inawezekana tukapanga labda timu mchezaji fulani ambaye labda ni senior kwetu na timu fulani tunacheza, lakini lengo kubwa ni kuimarisha afya ya mwili na akili, ili hata tunapokuwa sehemu zetu za kazi tufanye kazi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi mara nyingi, sio tu upande wa mpira wa miguu, hata michezo mingine kama netball, upande wa volleyball na basketball, lakini upande wa mpira wa miguu ndio imekuwa mara nyingi sana. Kwa hiyo ukiachana hii, vile vile tumekuwa tuna mashindano ya idara hivyo, lakini upande wa NMB wamekuwa ni wadau wakubwa sana, wamekuwa wanatusupport kwa kiasi kikubwa kwenye kufanikisha mashindano. Nafikiri hata kwa wale ambao wanatufahamu vizuri, huwa tunakuwa tuna jezi za NMB tumekuwa tukivaa mara nyingi kwa sababu wamekuwa ni wadau wetu wakubwa. Kwa hata safari tulivyoenda kuwaambia kwamba tuna maandalizi ya mashindano fulani, kusita mara moja kuweza kutusupport, waweza kutusupport vizuri kabisa. Ya, kwa hiyo tunashukuru mechi imeweza kuisha salama, na upande wa Yanga wameweza kushinda goli 2-1, lakini sio mara ya mwisho. Tunaamini pia mwakani, kama sio mwaka tutakutana tena, lakini kikubwa ni kujenga urafiki, kuimarisha mahusiano, lakini vile vile kujenga afya ya mwili na akili.
Juma Omari, meneja huduma kwa wateja tawi la Arusha Market. Niko kuwakilisha mameneja wengine wa matawi yaliyoko hapa mjini, na lengo letu kubwa ni kufanikisha shughuli iliyokuwa inafanyika hapa Arusha Tech. Watumishi walikuwa wanacheza mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi kama wadhamini tunadhamini kila vitu vingi zaidi, hususan kunarudisha kwenye jamii. Kama mnavyoelewa kwamba huwa tunatoa madawati kwenye mashule, katika mahospitali, lakini pia kwenye michezo kama hii tumeshiriki kwa ajili ya kuwasapoti wenzetu. Lengo letu kubwa ni kuendelea kuitangaza benki yetu, lakini pia kuonyesha wateja wetu kwamba sisi tuko karibu nao katika kila kitu, si tu kupata faida au kupata akaunti kutoka kwao, lakini pia kuhakikisha kwamba kile tunachokipata basi tunaweza tukashirikiana nao na kukifanya kwa pamoja na kikafanikiwa. Kama mlivyoona leo mchezo umefanikiwa sana, mchezo umefana na washindi ni Yanga, wameweza kupata kombe, lakini pia tumeweza kuwazawadia medali. Kwa hiyo tunategemea kwamba kipindi kingine watakapotuhitaji, basi sisi kama benki NMB tuko tayari kuweza kushirikiana na jamii na wanamichezo wote.
Jina naitwa Thabit Stars, katibu wa Simba Arusha. Kimsingi leo kulikuwa na bonanza la wanachuo cha Arusha Technical College ambapo muda mfupi uliomalizika, mechi imemalizika pale kwenye viwanja vya Technical College ambapo mashabiki wa Simba na Yanga ambaye ni staff wa chuo pamoja na wanafunzi walikuwa wanacheza mechi hiyo. Kimsingi ni kwamba japo Simba tumepoteza kwa goli 2-1, lakini malengo yametimia, kwa sababu malengo ilikuwa ni kushiriki na wanafunzi pamoja na staff wao katika kuhakikisha kuelekea wiki ya Simba wanashiriki kikamilifu kama wana Simba katika eneo la chuo katika mambo mbalimbali ambayo yameandaliwa kimkoa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii.